Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Nuru Zouda, si ndio? Basi sawa, nitakupatia. Pole samaki. Mgagana upo hali wali mkavu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kila kitu Chichi, kila kitu Chichi, kila kitu Chichi, wengine unayaacha.
Afu kwa nini unamwogopa kihivo?
Yaani lazima nakwambia acha. Kama mimi sikupigwa, basi mfuate Chichi.
Kama nilivyokuambia, mimi naondoka. Ila nikikutana naye nakwambia nitamfinya finya, nitamfinya finya na ule unene wake. Yaani nitamshikilia. Wewe si unamwogopa? Yaani nitamkunja kunja, nitamkunja kunja nimshikilie hivi. Mbona mtamkuta amekuwa mwembamba? Ule ubonge anaojivunia sijui utomboi. Nitakuja kushuhudia.
Haya, karibu shoga yangu. Haya.
Zindana malikia wangu. Zindana malikia, malikia,
Katika mipango yake.
Pole sana kijana wangu.
malikia,
Na ni kipi kimekusurubu kijana wangu?
malikia wangu. Yule kijana sio mzuri kabisa, hafai hata kidogo, yaani hafai hata kwa kurumangia. Maisha yangu yote nilikuwa nimezoea kumumusa nyanyuzo. Kijana kanimumusa ilili, leo kanimumusa, alinipandisha juu akanishusha chini. Unavyoniona hapa, nahisi kabisa maini na filigisi zishatengana, yaani nahisi kabisa mkuu wangu.
Yule ni mtu hatari sana. Kushindana naye inahitaji nguvu za ziada. Subiri, kuna kitu nitakifanya. Kuwa mpole tu kijana wangu.
Eti kijana wangu kuwa mpole kwa mimuso hii. Alafu mbona kama huyu dada kila anachoniambia anatekeleza, inakuwaje hii? Ila
Wewe mbona unanifuatilia fuatilia? Ama unataka kuingia kwenye kiza kabla ya kuiona nuru?
Sawa.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Kweli wewe ni Konakuze. Ni mtu hatari, supernatural, una powerless, so dangerous. Wewe ni hatari kupita maelezo.
Oh. Pole sana Kidunga. Unaonekana unapitia maumivu makali sana. Lakini usijali. Nitakusaidia na utakaa sawa. Yaani kuanzia sasa hivi hesabu kwamba umepona. Kwa sababu aliyekufanyia hicho kitu ni binti mmoja anaitwa Zindana.
We Cheche. We Cheche, sinakuita msimama. Ehe, bora tena nimekuona. Yaani umeshindwa kukaa na ndugu zako huko, unakuja kutuletea shida hapa mtaani. Nakwambia usituletee shida hapa mtaani kwetu, upo?
Hivi dogo, umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Leo umetoa miguu yako huko ulikotoka. Unanisimamisha. Alafu unaniletea porojo. Usiniletee ibilisi, sawa? Usiniletee ibilisi. Si unanielewa? Nitakuja nikushike wewe dogo. Nitakukunja.
Ni binti ambaye uwezo wake ni mdogo sana. Yaani nguvu zake kwangu ni kama anazimiliki kiganjani mwangu. Kwa hiyo hesabu umeshapona kabisa.
Zindana ni nani? Who is this guy? What is the problem? Zindana huyu ni mwanamke wa aina gani? Mbona mimi simjui? Na amewezaje kunifanyia hivi? Ila laiti Mama Doli angekuwa analijua hili, asingeruhusu mwanae nipitie matatizo kama haya. Hii mimumuso nakula kwa sasa, huu unyanyuzi niliotendewa huku kumumuso pasipokuwa na sababu za msingi, mamangu asingeruhusu kabisa, japokuwa mwenyewe ni right click pale, ila whatever the end.
Usijali kuhusu mama yako Mama Doli. Najua kwa sasa Mama Doli atakuwa anawaza mwanae Kidunga au jina ambalo ulikuwa unajiita nyumbani kwenu Messi. Si ulibadilisha jina? Wewe unaitwa Messi. Najua. Najua mama yako atakuwa anawaza mwanae Messi kwa sasa anaishi maisha gani. Lakini ondoa shaka. Naomba kubali kuungana na mimi kwa sasa. Endapo utakubali kuungana na mimi, basi maisha yako yatakuwa ni mazuri na hakuna mtu yeyote atakayekuwa na uwezo wa kunyemelea.
Hamtere kire hasata meriashki emushkil kahega sapna, nikiwa na maana Konakuze wewe ni mtu wa watu, ni mtu mwenye heshima zake. Kama unavyosema, wasio kujua wewe wanakuchukulia kama muuni fulani, hawajui undani na athiri yako. Wewe ni mtu poa sana, msaada wako ni mkubwa katika jamii. Mimi naweza nikakuita Yesu, japokuwa unasema wanakufananisha na Yesu, ila kwa misaada yako unaoitoa, that is true that you is Jesus, you are savior. Na hakuna mwanadamu kwenye huu ulimwengu, in this universal peliheta, nikiwa na maana akakataa unachomwambia. Kuhusu kuungana na wewe, siwezi nikakataa. Kwanza nafurahi sana kwenye this community, yaani kuongea na wewe hapa ni kwangu ni furaha na faraja. Kwa hiyo ni tayari kuungana na wewe in this time. Mera beta ka jaan asna Mimi ni kijana wako. Uniagize chochote kile unachotaka, mimi nakitimiza.
Nafurahi kusikia hivyo Kidunga. Unatakiwa kutumia mfumo dume.
Takukanda. Geuza pilitoni mdogo wangu nikutie mfukoni wewe na una cha kunifanya, si unanielewa?
Hey, nyamaza kwanza. Yaani kwa taarifa yako, kwangu mimi huwezi kitu. Afu hiyo kunisota sota kidole, mimi mwenyewe nina kidole cha kusota, sawa? Kwa hapa ukiendelea kunizingua na hata mimi mwenyewe naweza nikakuzingua. Kama ni kupigana au unasema unanikunja unaniweka kwenye mfuko. Kwa mfuko gani ulionao kwanza wa kuniweka?
Hivyo mtoto, hujafunzwa nyumbani eh? Wewe nichukulia mimi bibi yako, sio?
Muone na ubonge wako. Naona lolote nitakudunda wewe.
Yaani wewe mtoto mshenzi kweli. Kembamba lakini hapa uko vizuri kweli. Kunitia kesi tu.
Kidunga, mzee wa mimoso, mzee wa unyanyunzu. Hivi ni kwa nini unatumikishwa hivyo? Imefika wakati ufanye kazi zako, ujishughulishi kama kijana. Umekalia uchawi tu. Unanihuzunisha sana, mzee wa mimoso. Leo umekutana na machoduzu, duzu wa duzua, mzee wa kumwaga maziwa. Nadhani kipigo kilichopita ulikiona. Zile zilikuwa ni dakika 45 za mwanzo. Hizi dakika 45 za pili, kipindi cha lala salama. Unataka nikulaze salama na maobomba?
Meria sapne kahega tumne helps nya sekri na. Nadhani Duzu unaongea sana. Alafu maneno yako leo yamenipa hasira sana. Unajua uliniumiza kweli yani. Ulinihukumu kesi sio nihusu. Ulinitia hasira sana. Hivi unadhani kuna mwanadamu anapenda kupigwa? Hivi wewe kile kipigo ulichonipiga mimi, yani ukaniangalia, ukanipandisha, afu ukanishusha, ukanipigiza chini. Hivi unajua familia yangu ilikuchukuliaje? Hivi you know about Mama Dolly and about Mama Fai and about Mama Amina? Yani kile kitendo cha kuniona mimi napandishwa na shushwa. Alitoa hadi chozi pale mamangu. Sasa leo hakuna usamaria mwema. In this day no any chance I can kill you whatever I like. Tena ubaya umekuja mbele yangu umeanza kujitamba. What about this? Yani leo kama sijakusukumia tindo na kurushia jini kisilani. Sasa una kingine cha kuzungumza zaidi ya hapo kabla sijaanza kazi yangu?
Aliyekwambia uoga napenda sana kupigana na watoto ambao hawaeleweki afya zao ni nani? Nywele zako kama za Feruzi zimenyonyoka. Yaani usipoenda kupima ukimwi basi kapime TB, kifua kikuu. Utakuwa katika hivyo viwili, upo kwenye kimoja wewe. Maana duzu wa duzua huwaga ni mzee wa kumwaga maziwa. Sasa nimekukamua, nimeona maziwa hayatoki. Tilipu hii nitatumia mafuta ya taa kama kwenye rangi. Unaweka rangi inayeyuka. Sasa ngoja nikuoneshe kwa duzua duzua nipoje. Mzee wa kumwaga maziwa, nikumwage maziwa, nikunyonye, nikunyonye, nikulambe. Nishakwambia sipendi kuongea na watoto wadogo. Wale watoto wa cheche du cheche, cheche du cheche.
Yeah.
Are we together?
Yes sir.
Ah, shababi.
Yes sir.
Ah, Shakuru.
Yes.
Yes sir. Unaitika itika tu. Yes sir. Umejiachia kweli kweli. Sasa ngoja nikuonyeshe duzua duzua nipoje. Nikumwage maziwa, si ndio?
Ndishanga yanga. Singishingo yanga. Sangu ngoja. Wewe pumbavu wewe. Nakuchukulia kama mtoto utabaki kuwa kama mtoto mzee. I can kill whatever I like, nimeongea. Sasa tena nafunga bakuli maana naweza nikakumumusa whatever I like. Sasa naona kukumumusa umezoea. Unyanyuzi umezoea. Sasa inabidi nikumung'unye. Maana kukumumusa nimeona nachelewa sana kumeza mate. Kukumung'unya ni ndani ya sekunde 2 huko tumboni.
Nadhani unaimba sana kijana. Tena umeimba nyimbo nyingi. Moja tu ndo nimeipenda. Nadhani Yesa, Yesa umenitukana. Whatever you like. Sasa nikupe kitu hicho. Hichi ni Kihindi kilichochanganyika na Kichina. Sikiliza kwa makini. Kila mwenye pumzi aseme amina. Churi kasi tuwarika sachichia. Jinshi xiaohua. Kiro mosi da kuwa da kabaya. Kanshikira ziko. Kekekeke zidika. Utalipia. Utalipia.
Nikumwage maziwa, si ndio?
Ainuliwe jina lake Baba. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Baba. Mama. Kasi. Mama. Mama.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wai uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara.